Sasa beacon ziko na different classes, na ile beacon imekubaliwa ni hii ya iron concrete beacon ya I, yenye iko IPCU. So umeona kwenye venye iko. Sasa hii si beacon, hii ni inaitwa indicatory post. Haja indicatory post ni ukiacha hii beacon kwa ground, si unaona venye kamefika to extent, na ni beacon iliyekwa kitambo, unaona kwenye nyasi iko. Angalia hapa ni kwa shamba. Ukiacha aka ka beacon kadogo, anytime wanakuja kulima watakuja waing'oe. So sasa to ensure that haitang'olewa, unaweka indicatory post. Ile indicatory post si beacon, ni ya kuensure that clarity that ile beacon in the right ya hii beacon inaonekana. Tulisema beacon huwa inasaidia kuensure the right of ownership, the right to secure a land tenure. Ina verify ownership na ina ensure ime clarify ownership. Hai verify ownership. The ownership is verified by the title deed, but beacon ensure it declare it these data points, they ensure they declare they declare clarity to ownership. So those are indicatory posts. That's the way we are farming beacons, so that kama hii ni mabati, si unaona wanajenga, itakuwa rahisi sana and it will be very easy.